You are the Kadosh. You are holy. You are a glorious King. You are seated on the throne. Your throne is established above all thrones. And you rule over all. For you have exalted and established your throne in the heavenlies. And your kingdom rules over everything. You are God. Yeah. You are mighty on your throne. Barekende bosha. You are mighty on your throne. Wewe ni mkuu katika kiti cha enzi. Unatawala vyote. Mtakatifu wa Israel, usiyelinganishwa. Mungu mwenye enzi, mwenye uweza, umetukuka, utunzaye maagano. Mungu juu ya vyote, unastahili mtakatifu, unastahili mtakatifu, unastahili, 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 unastahili yao, unastahili, unastahili Mungu, unastahili Yawe. Abadekenda sebeketeke, hakuna kama wewe. Dabaseke. Kama umekaa simama, fumba macho yako, inua mikono yako mitakatifu kwake, uweka ibada kinywani mwako, mtukuze mtakatifu. Yuko hapo, anatenda makuu. Mighty on your throne, yeah, ancient Zion's Kadosh, Kadosh, mighty on your throne, yeah, ancient Zion's King, Kadosh, Kadosh, mighty on your throne. Oribala maseke, Oribala maseke rebosho, Orimasha barana mase, Ziabrabaga braba de berebere, Ozabramaga de berebere. You reign, you reign, you reign. Ayarabalaba shekebe, Orabalaba shekebe, Orabalaba shekebe. Mighty on your throne, mighty on your throne. Oribalaba shekerebe, semeregerebe sherebese, Oshiaramandere boshado. Mighty on your throne. Orialaba sherere, Oribaba baba shere. Mighty on your throne. You are exalted God. Umeinuliwa Yawe, umetukuka Mungu mkuu. Hapana kama wewe, hakuna mwingine isipokuwa wewe, Mungu wa Israel, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Erebelebekebere, erebelebekerebesebere, Osia ramangerebese, sia ramangerebese, shikabarando gototo, epeteketentelete, yalalala.
Saramashekerebe.
Yesu.
Haleluya.
Rababanterebe.
Haleluya.
Lesarabaramanda basenterebe.
Haleluya.
Roko sante barababanderebe sete.
Haleluya.
Leshekepeperia barababaso.
Haleluya.
Erenderebe sentarababamanderebe.
Urababa kabakerebe kaboshi.
Leshekerebeke seketerebe terebe.
Weka wimbo ndani ya kinywa chako.
Lashamanta barika rabababa.
Fungua kinywa chako.
Lezenderebeke shando rababa senderebesi.
Weka wimbo mpya ndani ya kinywa chako.
Kirandara mayenderebeke sante rikaraba.
Arebelebe shakabendelebosh.
Leserebeke shera mandabasi.
Siarielebe sabrondoro.
Yesu, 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 wastahili, umeinuliwa juu Yesu. Ramasheterebe sakarabasi terebe rababashere senterebo yeshakabasa.
Hosana juu mbingu, duniani we amani, umeinuliwa juu Yesu. Hosana juu mbingu, duniani we amani, umeinuliwa Yesu. Hosana juu mbingu, duniani we ama, umeinuliwa. Hosana juu mbinguni, duniani we shalom, umeinuliwa juu. Hosana juu mbingu, duniani we umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu. Hosana juu mbingu, duniani we ama, umeinuliwa juu. Yesu. Hosana juu mbingu, duniani we ama, umeinuliwa juu. Hey Yesu, Yesu. Hosana juu mbingu, asaparaka,
Duniani we amani,
umeinuliwa juu.
Yesu.
Hosana juu mbinguni. Siku ya leo siku ya leo miaka zaidi ya 2025 zaidi ya Yesu Kristo akawa anaingia Jerusalem. Siku kama ya leo anaingia Jerusalem kukamilisha kazi ya ukombozi. Na wakati anaingia walichukua matende, wakawa wanaimba na kushangilia katika mitaa ya Jerusalem wakisema, Hosana, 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 Hosana. Alishakufa, alifufuka, ameketishwa Na anapokea ibada. Nasi leo tunasema Hosana, Hosana, Hosana juu mbingu, duniani we amani imeinuliwa juu.
Yesu.
Hosana juu mbingu. Utatoa hosana kutoka ndani yake. Ni siku kama ya leo, na tunaposema hii hosana, najua Yesu yupo, lakini prophetically, hebu tumkaribishe jiji la Mbeya. Alipokuwa anaingia jiji la Jerusalem, leo tuseme hosana. Haya majira ya uamsho, majira ya toba, majira ya uponyaji, majira ya ukombozi, majira ya urejesho. Tunaposema hosana, hosana, Yesu aingie Mbeya, Yesu aingie Mbeya, Yesu aingie Mbeya.
Atuambia kwamba aliwafungua. Matendo makuu yalifanyika katika huduma ya Yesu. Huduma ya Yesu ilikuwa imejaa miujiza, na Yohana anatuambia yako mambo mengi sana ambayo Yesu aliyatenda, ambayo kama kila jambo ambalo Mungu alitenda angesema aliandike, pasingetosha, vitabu visingetosha. Kwa maisha ya Yesu yalikuwa ni maisha ya ishara na miujiza, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea pale ambapo uwepo wa Mungu umemfunika mtu, kuna maisha ya ishara na miujiza. Kuna muujiza ambao unatokea. Unaweza ukashangaa hapo wote kwenye gari, alafu watu wote wamepata ajali, alafu umetoka hata hujachubuliwa. Tunaenda pamoja watumishi wa Mungu. Wakina Shadrach, Meshaki na Abednego walikuwa kwenye moto, lakini wakatoka hata moshi hawana. Huo ni muujiza. Amen. Wakina Daniel wanatupwa kwenye tundu la simba, simba wanaogopa, haiwezekani kwa kitu cha kawaida. Kwa maisha yetu yatakiwa yawe maisha ya ishara na miujiza katika jina la Yesu. Haleluya. Kitu cha pili ambacho huwa kinatokea, kuna ulinzi. There is coverage, protection. Ulinzi wa kimungu ambao unakuwa juu ya watu wa Mungu. Ulinzi wa kimungu ambao unakuwa juu ya watu wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 21. Naomba tusome wote hapo. Yohana 11:21. Sura ya 11 ya kitabu cha Yohana inaeleza kwa habari ya Lazaro aliyekufa siku 4 kaburini. Kwa hiyo Yesu akachelewa kwenda. Alipochelewa kwenda, alipokuwa mgonjwa Yesu hakwenda. Baadaye amekufa ndipo akaenda. Asa mstari wa 21, Martha anamwambia Yesu. Amemwona Yesu amekuja pale msibani, akamfuata Yesu akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo. Watumishi wa Mungu tunaelewana? Anasema kama ungalikuwepo. Anasema ndugu yangu asingekufa, hangalikufa. Kwa alijua ya kwamba sio tu ugonjwa ambao umemuua Lazaro. Sio tu ugonjwa ambao umemuua Lazaro. Kilichomfanya Lazaro afe ni kwa sababu Yesu hakuwepo. Anasema kama ungalikuwepo ndugu yangu asingekufa. Ni protection, ulinzi wa kimungu unakuwa juu ya watu wa Mungu. Ulinzi wa Mungu anakuwa anakulinda. Adui hawezi akakuletea vitu vyake. Hakuna kitu cha kipepo ambacho kinaweza kikaachiliwa kwa sababu tu Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maana Martha alitambua kwamba Lazaro hajafa tu kwa sababu ya ugonjwa. Amekufa kwa sababu Yesu hakuwepo. Kama Yesu angekuwepo basi asingekufa kwa ugonjwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hapa duniani ambapo tunakaa kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea vya kukukatisha tamaa, vya kukuvunja moyo, lakini usiogope ikiwa tu uko na Yesu moyoni.
Amen.
Nasema usiogope kama tu uko na Yesu moyoni.
Amen.
Unaweza ukaumwa ugonjwa ambao madaktari wanakuambia utakufa. Lakini ikiwa tu uko na Yesu unatambua kwamba ugonjwa hautakuwa kwa sababu tu upo naye.
Amen.
Unaweza ukasikia kuna taarifa mbaya ambayo imetokea, unaweza ukasikia kuna ugonjwa mbaya ambao umetokea Tanzania, lakini kwa sababu tu uko na Yesu hautaogopa, kwa sababu uko na Yesu katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kitu kingine ambacho kinatokea kwenye uwepo wa kimadhihirisho wa Mungu ni kwamba kuna maisha ya kiulinzi ambayo Mungu anayaachilia. Maisha yetu yanakuwa yanalindwa na nguvu za Mungu. Kitu kingine ambacho kinatokea ni amani na utulivu. Amani na utulivu, rest. Kuna utulivu wa kimungu ambao Mungu huwa anaachilia kwa watu wake.
Yesu aliwaambia hivyo wanafunzi wake, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda. Kwa Yesu alituhakikishia kwamba hapa duniani kuna mambo ambayo yatatokea, confuse, yatatuchanganya. Kuna vitu ambavyo vitatokea vitakuchanganya. Lakini kati ya kitu ambacho huwa kinafanyika au uwepo wa Mungu huu wa kimadhihirisho unapokuwa juu yako, kuna utulivu wa kimungu ambao unakuwa moyoni mwako. Musa alipomwomba Mungu, kitabu cha Kutoka 33:14, Mungu alimwambia kwamba uwepo wangu utaenda pamoja na wewe, nami nitakupa raha, nitakupa utulivu, nitakupa amani, shalom, nitakupa amani. Kwa kuna vitu ambavyo vitatokea katikati ya watu ambavyo vitakuwa ni vitu vya kuchanganya. Kuna watu ambao mambo yakibadilika, vitu visipoenda sawa, wana panic, hawana utulivu, hawana utulivu, hawana utulivu. Kuna watu ambao kikitokea kidogo tu hana amani kabisa, hapakaliki, hawezi akafanya kitu chochote, hauwezi kumwambia kitu, hawezi kwenda hata ibadani. Mungu anatuita kwenye uwepo wake. Mungu anatuita kwenye uwepo wake katika jina la Yesu. Utakuta kuna mambo ambayo yanafanyika hata uelewi. Kuna vitu ambavyo vinatokea, kuna mambo labda yanahitaji pesa nyingi, hujui utafanyaje. Hujui utafanyaje, unataka kufanya kitu hujui unaendaje. Biashara inakuangurukuka huko, mambo hayaeleweki. Usisahau kwamba uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nawe unakupa utulivu. Na ujifunze kutulia. Maandiko yanasema unapotulia utamjua Mungu vizuri, utaisikia sauti ya Mungu vizuri. Tulia na ujue kwamba mimi ni Bwana. Watu wengi hawana utulivu na kwa hiyo hawawezi kumsikia Mungu. Panapokuwa na mambo mengi yanaendelea huko, huwezi kumsikia Mungu. Elia alikaa pale akaona mvua inakuja, radi inakuja, tetemeko linapita, Mungu hakuwepo. Mungu aga anakuwa katika utulivu. Mungu anasema Roho Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji. Unaona? Mwanzo 1:2 pasema Roho Mungu alitulia. The Spirit of God hovered. Alitulia, aliatamia kwa utulivu. Au wakati mwingine anasema alitembea taratibu. Unaona? Kwa Roho Baba huwa ni roho ya utulivu. Kwa uwepo wa Mungu wa kimadhihirisho unapokuwa na wewe, kuna utulivu ambao unakuwa ndani yako katika jina la Yesu. Kitu kingine ambacho kinatokea uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja na wewe, unaweza ukausikia kwa mwili wako. Sasa hapa lazima umejizoeza kumsikia Mungu. Kwa Roho Mtakatifu anapokuwa anataka kuwatumia watu katika karama za nguvu. Unajua kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. Kuna karama 3 za kuongea, karama 3 za kutumia nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, na karama 3 za mafunuo. Kwa hizo karama 3 ambazo zinahitaji kutumia nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako ni karama ya imani, matendo ya miujiza na karama za kuponya. Tuko pamoja mpaka hapo, watumishi wa Mungu? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Sasa kuna karama 9 za Roho Mtakatifu. 3 za kuongea ambao ni neno la unabii, kunena kwa lugha na tafsiri za lugha. Alafu 3 za kutumia nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako, imani, matendo ya miujiza na karama za kuponya. Alafu 3 za kufunua, za mafunuo ambazo Mungu anatakiwa akufunulie. Neno la maarifa, neno la hekima pamoja na kupambanua roho. Sasa wale ambao wanatembea katika karama za kutumia nguvu za Mungu, kama umejizoeza kumsikia Mungu, kwa mfano Mungu anataka kusema kwamba kuna mgonjwa ambaye yupo katikati yetu, anataka aseme na wewe, anaweza akaachilia ishara kwenye mwili wako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusikia kama kitu kinauma moyoni pa, kama baba vile alivyosema kilopita, usikia kama kuna kitu kinagonga moyoni pa. Alafu hapo hapo kwa neno la maarifa anakusemesha kwamba kuna mtu ambaye ana shida kwenye kifua. Tunaenda pamoja. Kwa unaweza kumsikia Mungu, you can sense God. Unaweza kumsikia Mungu. Unaweza kumsikia Mungu, anaweza kukupa ishara kwenye mikono yako. Mungu anaweza kukupa ishara kwenye miguu yako, ishara kwenye macho yako. Kwa uwepo wa Mungu ukiwa pamoja naye, you can easily hear God. Unaweza kumsikia Mungu kwa urahisi. Tunaenda pamoja? Sasa hapa mpaka ukae na Mungu kwa muda mrefu kidogo. Hauwezi ukafikia kiwango tu kirahisi. Wale watu waliokuwa wanaenda katika mji ule wa Emmaus, katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 13 wanakutana na Yesu. Ukifika mstari wa 30, 31 mpaka 33 pale, Yesu alikuwa anaongea nao lakini alikuwa hajajifunua bado. Alafu alipoondoka amemega mkate akaondoka. Wakasema hivi mioyo yetu haikuwaka alipokuwa anasema nasi? Unaona? Kuna kitu ambacho walikisikia mioyoni mwao. Kuna kitu ambacho walikisikia ndani ya moyo. Yesu alikuwa katikati yao, hawakumtambua, hawakujua kwamba huyu ni Yesu, lakini uwepo wake ulikuwa unabana kwenye mioyo yao. Mioyo yao ilikuwa inaungua, wanasikia kama vile kuna kitu cha tofauti. Ndio maana anasema mioyo yetu haikuungua alipokuwa anasema nasi.
Kuna wakati unaweza ukakaa na Mungu, labda unakaa kwenye maombi, ghafla uwepo wa Mungu unakufunika, unausikia upendo wa Mungu umekuja juu yako. Unasikia kama vile mtu amekukumbatia hivi, unasikia kama vile umefunikwa na blanketi fulani hivi katikati ya baridi. Yaani unaweza kumsikia Mungu. Kuna wakati unaweza ukamwomba Mungu toba mpaka ukaona kama Mungu anacheka, yaani hapa nimeomba mpaka Mungu anafurahi. Kuna viwango ambavyo kanisa tunatakiwa kufika katika jina la Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lini mara ya mwisho umemsikia Mungu? Lini mara ya mwisho umemsikia Mungu akikugusa? Ulipokuwa mwenyewe unaomba, umemsikia Mungu lini? Unaweza kuona mtu anagaragara analia. Kuna kitu ambacho amekipata kwa Mungu. Wakati mwingine Mungu anakufunulia juu ya upendo wake ulivyo kwako. Hauwezi hata kueleza. Hauwezi kufananisha na kitu. Kuna uwepo ambao unakuwa umekufunika. Hauwezi ukalinganisha elimu ulionayo na upendo wa Mungu. Hauwezi ukalinganisha fedha ulizonazo na upendo wa Mungu. Hauwezi kulinganisha biashara ulionayo na upendo wa Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuvisikie. Kuna uwepo ambao Mungu anataka tuusikie. Tukiwepo imani mwake, kuna vitu ambavyo Mungu anataka tumsikie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Kitu kingine ambacho huwa kinafanyika uwepo wa Mungu unapokuwa pamoja na wewe ni uharibifu kwa adui zako. Uharibifu kwa adui zako. Uharibifu kwa adui. Mungu anapokuwa pamoja na mtu huwa haruhusu adui zake wainuke. Sababu napo pia utakiwa ujizoeze kukaa na Mungu. Ujizoeze kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu sio kitu cha siku moja, ni kitu ambacho unakifanya kama maisha yako. Ni safari, unaendelea kutembea naye siku kwa siku. Wakati ya kitu ambacho kinafanyika Mungu anapokuwa pamoja na mtu, adui hata muonea. Anamwambia Daudi kwamba adui hata kuonea. Ukifika mstari wa 9 kuna kitu ambacho utakigundua pale. Alipokuwa anawatoa Mungu kutoka katika nchi ya Misri, jeshi la Farao lilikuwa linakaribia kuwafikia, kama unajua. Wao walikuwa wanaenda kwa miguu, Farao na jeshi lake walikuwa wanaenda kwa magari, kwa farasi. Walipokaribia kuwafikia, maandiko yananiambia hivi kwamba yule malaika ambaye alikuwa amekaa mbele ya jeshi la Israeli alitoka mbele yao akaja nyuma yao. Alitoka kule alipokuwa anawaongoza. Maandiko atuambia malaika akatoka mbele. Na unajua uwepo wa Mungu ulikuwa unajidhihirisha kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana na usiku nguzo ya moto. Kwa hiyo ule ulikuwa ni wakati wa usiku. Maandiko atuambia alitoka mbele yao akaja nyuma yao, akaongeza giza huku upande wa adui. Giza likawa kubwa upande wa adui, wakapigwa upofu. Natangaza katika jina la Yesu, adui zako wapigwe upofu. Adui wa watoto wako wapigwe upofu katika jina la Yesu. Adui wa kazi yako wapigwe upofu kwa jina la Yesu. Adui wa huduma yako wapigwe upofu kwa jina la Yesu. Kwa yule malaika alitoka akaenda akaongeza giza. Maandiko yatuambia kwamba giza likawa nene. Haikuishia hapo tu. Walipoachiliwa kwamba taifa la Israeli limeanza kwenda mbele, wameanza kuvuka ile bahari, Wamisri nao wakasema na sisi tutaenda tutavuka. Walipoanza kuvuka, maandiko yanatuambia kwamba magurudumu yao yakawa mazito. Hawakuweza kwenda kama vile kawaida. Kuna namna ambavyo Mungu akiwa pamoja na wewe, wanaokukimbiza hata kama wanakimbia kiasi gani, hawawezi kukukamata katika jina la Yesu. Hawezi kukamata katika jina la Yesu. Walikuwa wanapita katikati ya bahari ya Shamu. Taifa la Israeli liko humo bado halijatoka. Farao na jeshi lake naye amesema ngoja na sisi twende tukawakamate. Maandiko sasa Mungu akaleta utisho. Wakatambua kwamba Mungu yupo katikati ya watu wake. Natamka utisho katika jina la Yesu. Vijana wa Mungu tutembee na utisho katika jina la Yesu. Wadada na wakaka watembee na utisho wa Mungu. Wamama watembee na utisho wa Mungu. Wababa watembee na utisho wa Mungu. Oh, Farao akasema Mungu anawapigania. Mungu anapigania. Sasa wamekuja kushtukia dili, lakini wapo katikati ya maji. Wamekuwa wamechelewa kushtukia Bwana. Hawakutambua kwamba Mungu anawapigania. Acha Mungu ainuke. Nasema acha Mungu ainuke. Acha Mungu ainuke. Kwa sababu Mungu akiinuka maadui wanatetemeka. Mungu akiinuka maadui wanatawanyika. Mungu akiinuka mifumo huwa inabadilika. Mungu ainuke katika jina la Yesu. Mungu ainuke kazini kwako katika jina la Yesu. Mungu ainuke, Mungu ainuke, Mungu ainuke, Mungu ainuke.
Adui zetu wawe adui wa Mungu. Wanaotufuatilia wakutane na malaika wa Bwana. Wanaofuatilia maisha yetu wakutane na malaika wa Bwana. Wanaofuatilia kazi ya Mungu ya hapa wakutane na malaika wa Bwana. Wakutane na nguvu za Baba. Acha roho ya Baba ainuke. My Lord, my God. My Lord, my God. Mungu aliinuka katikati ya taifa la Israeli. Maadui wakatetemeka. Maadui wakaangamia. Tunatangaza maangamizo ya adui. Tunatangaza maangamizo ya adui. Adui aliyekaa juu ya malango ya Tanzania, tunamtangazia maangamizo. Adui aliyekaa katika viti vya enzi, tunamtangazia maangamizo. Mungu anainuka kwa ajili ya watu wake. Mungu katikati ya watu wake. Kuna wito wa uwepo wa Mungu kwa kanisa. Kwa sababu kuna mambo ambayo huwa yanatokea Mungu anapokuwa katikati ya watu wake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna vitu ambavyo Mungu anatuita katika hivyo ili uwepo wake upate kuweza kujidhihirisha. Nimalizie hapo. Mungu anatuita katika mambo gani? Kwa hiyo nimesema wito wa uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu is an atmosphere that can be created. Uwepo wa Mungu ni hali ambayo inaweza ikatengenezwa. Unaweza ukatengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu katika maisha yako. Unaweza ukatengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu katika kazi ambayo unaifanya. Mwanafunzi ambaye unanisikiliza, unaweza kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu katika masomo yako. Nasema mwanafunzi, unaweza kutengeneza uwepo wa Mungu kwenye masomo yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo Mungu anatuita. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anatuita katika hicho, katika eneo la utakatifu na kujitenga kwa ajili ya Mungu. Utakatifu na kujitenga kwa ajili ya Mungu, sababu hivi vyote vinaenda pamoja. Hapo kitu kinachoitwa kitakatifu maana yake kimetengwa kwa ajili ya Mungu. Kuna vyombo ambavyo vilikuwa ndani ya hekalu ambao maandiko yanasema hivi vyombo vilikuwa vitakatifu. Vilikuwa vimetengwa kwa ajili ya Mungu. Vikombe vilikuwa vimetengwa kwa ajili ya Mungu. Ndio maana Belshaza alipojaribu kutumia vikombe ambavyo Mungu aliviagiza kwamba wasiviguse, wasivitumie, Mungu akakasirika. Mkono kaandika, ufalme wako umepimwa kwenye mizani, umeonekana kwamba umepungua, umegawanywa kwa Wamedi na Uajemi, mene mene tekeli na peresi, kwa sababu vile vitu vilikuwa ni vitakatifu. Kwa hiyo Mungu anatuita katika utakatifu ili apate kuonesha uwepo wake katika maisha yetu. Hiki ni kitu cha kwanza. Huwezi kukaa na Mungu mtakatifu kama wewe sio mtakatifu. Mungu mwenyewe aliko huko amejitenga. Anaitwa Mungu ambaye amejitenga na ubaya, amejitenga na dhambi, amejitenga na kitu chochote. Hata malaika wake tu wanaogopa kumwangalia, isipokuwa wale maserafi na makerubi ambao wanalinda kiti chake cha enzi, ndio wanakuwa naye muda wote. Mungu ni mtakatifu. Ukitaka tuweze kutembea katika hivi viwango vya uwepo wa Mungu, utakatifu is number one point, ni point ya kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 16 mstari wa 16 na wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17. Atuambia sisi ni nyumba ya Mungu. Mungu anataka kukaa katikati yetu. Mungu anataka kutembea katikati yetu. Sasa kuna kitu ambacho Mungu anakiagiza. Anasema kwa hiyo, huu ni mstari wa 17. Anasema tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Toka kati yao, jitenge nao. Usiguse chochote kilicho kichafu. Usifanye chochote kilichochukizwa kwa ajili ya Bwana. Asema naye atakukaribisha. Mungu anakaribisha watu. Mungu anakaribisha watu kwenye uwepo wake. Lakini kati ya kitu cha kwanza ambacho hatutaka ni kwamba tuwe watakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha pili ambacho Mungu anatuita katika hicho ni unyenyekevu na moyo uliopondeka. Unyenyekevu na moyo uliopondeka. Hivi vitu vinaenda pamoja. Unyenyekevu kwa Mungu ambaye haumuoni na kwa watu ambao unawaona. Watu ambao Mungu amewapa mandate, watu ambao Mungu amewapa mamlaka, watu ambao Mungu amewaweka mbele yetu. Unyenyekevu na moyo uliopondeka kwao. Mungu anainua watu kupitia watu. Mungu anafanya mambo makubwa kupitia watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 34:18 anasema Bwana yu karibu nao waliopondeka moyo. Bwana anafanya uwepo wake karibu kwa watu ambao wamepondeka moyo. Tena anasema kwenye Isaya 66 pale 2, mtu huyu ndiye ambaye nitamwangalia. Mtu mnyenyekevu, mpole, ambaye anaweza akatetemeka anaposikia jina la Bwana, anaposikia matendo ya Mungu. Mungu yuko karibu na watu wanyenyekevu. Ukitaka kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu, lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu kwa watu ambao Mungu amekupa, kwa watu ambao Mungu amekuweka mbele, ameweka mbele yako, na kwa Mungu mwenyewe. Hiki ni kitu ambacho hakiepukiki. Maandiko yanasema kiburi hutangulia kabla ya uangamivu. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Unapoinua kiburi ndani yako, Mungu hawezi kutembea na wewe. Tena maandiko yanasema sio shetani ambaye atakupinga, anasema Bwana anawapinga wenye kiburi, bali wapa neema wanyenyekevu.
Amen. Amen.
Kwa ni Mungu ambaye atakupinga, ni Mungu ambaye atakuzuia. Hahitaji mtu kuzuia, ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye atakuzuia. Mungu anawapinga wenye kiburi, bali wapa neema wanyenyekevu. Hicho ni kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili. Kitu cha tatu ambacho nacho kinaenda sambamba, ni kama pointi mbili ambazo zinaenda sambamba, ni kumpenda Mungu na kuzitii amri zake. Kumpenda Mungu na kuzitii amri zake. Anapotuita Mungu kwenye uwepo wake, anapotuita kwenye uso wake, anapotaka mafuriko ya Baba ya Roho wake Mtakatifu yatembee katikati ya watu, kati ya kitu ambacho Mungu atakitaka katikati yao ni kumpenda, na atakapompenda wazishike amri zake.
Amen. Amen.
Yohana 14:15, Yesu anawaambia mkinipenda mtazishika amri zangu. Hauwezi ukasema unampenda Mungu wakati amri zake huzishiki. Kuna vitu ambavyo Mungu ameagiza katika neno lake. Kuna mambo ambayo Mungu tayari ameshasema, hahitaji kusema tena. Kwa hiyo hapo unagundua kwamba unatakiwa uwe na neno la Mungu kwa wingi ndani yako.
Amen.
Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako katika hekima na maarifa yote. Ujue Mungu anasemaje, ujue sheria zake. Kama unataka kuona uwepo wa Mungu kwenye biashara, sheria za Mungu juu ya biashara anasemaje? Sheria zake za sadaka kwenye fungu lako la 10, unamheshimu Mungu kwa sadaka yako? Kama umheshimu hata kwa fungu lako la 10, 5,000, 10,000 unayoipata, hawezi akatembea na wewe. Adui atakuonea. Hahitaji maombi. Hahitaji kuomba hapo kwamba shetani kwa nini unanionea? Anasema usipotoa fungu la 10 adui atakuja ataiba. Yaani kitu ambacho kipo tu. Malimbuko, sadaka za upendo, ni vitu Mungu ameongea mambo mengi sana. Mungu amesema mambo mengi sana. Anasema kama unampenda Mungu, kiashiria cha kwamba unampenda Mungu ni kuzishika amri zake.
Amen.
Anasema hivi, nanyi mkinipenda mtazishika amri zangu. Ukisoma hiyo Yohana hapo 14:21, kuna kitu ambacho Yesu anakiongea, kitu kizuri sana. Yohana 14:21 anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Yeye aliye na amri za Yesu na kuzishika. Sio tu uwe na neno la Mungu, bali pia ulishike, utembee katika hilo. Anasema yeye ndiye anipendaye. Huyo ndiye ambaye anampenda Yesu. Alafu anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda. Alafu anamalizia kitu cha msingi sana kwamba sio tu atapendwa na Baba yangu, sio tu kwamba mimi nitampenda, lakini pia nitajidhihirisha kwake.
Amina.
Sasa atajidhihirisha kwake. Soma hapo Biblia yako imeandika. Anasema yeye atajidhihirisha kwake. Napotaka madhihirisho ya kanisa, neno la Mungu haliepukiki. Napotaka uamsho kwamba Roho Baba atembee tena, kuzishika amri za Mungu ni kitu ambacho kanisa inatakiwa lisisitizwe.
Amen.
Kuzishika amri za Mungu ni kitu ambacho ni cha lazima. Yesu hawezi kujidhihirisha kama sio mtii kwa amri zake. Hawezi, utakuwa mvurugaji katika ufalme wa Mungu. Amesema hiki, wewe utafanya hiki. Atajidhihirisha kwa watu ambao wanampenda na kuzitii amri zake.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anatuita kumpenda.
Amen.
Mungu anatuita kumpenda.
Amen.
Mungu anatuita kumpenda. Mpende Bwana Mungu wako. Mpende kwa moyo wako wote. Sasa mpende Mungu. Mpende sana Mungu. Yapo mambo mengi ambayo yanapendeza hapa duniani, lakini hakuna zaidi ya Mungu.
Amen.
Dunia itakwambia mambo mengi sana kuondoa upendo wako kwa Mungu. Na maandiko yanatuambia kwamba ukiipenda dunia na mambo yaliyomo ndani yake, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Sasa msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Usipende dunia. Vijana, msipende dunia katika jina la Yesu. Vijana, msipende dunia katika jina la Yesu. Iko mifumo mingi ambayo inatoka katika shimo la kuzimu ambayo inaachiliwa duniani. Yako mambo mengi ambayo shetani ana manipulate, anayatengeneza, anayaachilia duniani. Ziko style nyingi, ziko fashion nyingi ambazo shetani anazitengeneza na kuzileta duniani. Ukishaona unaanza kuenenda nazo, tambua kwamba upendo wa Mungu haupo ndani yako. Na kama upendo wa Mungu haupo ndani yako, ukumbuke Yesu hawezi kujidhihirisha ndani yako. Unataka madhihirisho, lazima ukubali kumpenda Mungu. Katika hali yoyote ukubali kumpenda Mungu. Ukubali kung'ang'ania msalaba wa Yesu. Katikati ya watu ambao wanamkashifu Yesu, ukubali kung'ang'ania msalaba wa Yesu. Ukubali kubeba msalaba wa Yesu. Kanisa, tukubali kubeba msalaba wa Yesu. Tukubali kumpenda Yesu. Yeye alitupenda kwanza, akautoa uhai wake kwa ajili yetu, na sisi imetupasa kumpenda. Imetupasa kubeba msalaba wa Yesu katikati ya hali zote, katikati ya mazingira yote. Tung'ang'anie msalaba wa Yesu katikati ya hali zote. Kanisa, ng'ang'anie msalaba. Msalaba kwa waaminio ni nguvu ya Mungu. Utakapong'ang'ania msalaba, nguvu za Mungu zitatembea. Mama, unapong'ang'ania msalaba, kuna nguvu ya Mungu ambayo Roho wa Baba ataanza kujidhihirisha katikati yako. Watu wataanza kumuona Roho wa Baba. Ung'ang'anie msalaba. Oh, shana. Pende Mungu. Pende Mungu. Pende Mungu. Kitu kingine ambacho Yesu anatuita kwa ajili ya uwepo wake kuwa manifested, kwa ajili ya uwepo wake kudhihirika, ni maisha ya kiu kwa ajili ya viwango vikubwa vya Mungu. Kiu kwa ajili ya Mungu. Kiu kwa ajili ya Mungu. Hii ni eneo la msingi sana. Unapoanza kutembea na Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anaweza kujidhihirisha alafu ukaona umefika. Mungu anaweza kufanya kitu ukaona kama umetosheka. Kuna watu kwenye Biblia ambao walikuwa na kiu, wewe waling'ang'ania Mungu. Watu walikuwa na kiu. Umewahi kumsoma vizuri Yoshua? Yoshua ambaye alimtangulia, alikuja baada ya Musa. Yule jamaa alikuwa sio mtu wa kawaida. Mungu hakumuinua kwa bahati mbaya tu. Alikuwa ni msaidizi wa Musa. Musa anakaa mlimani siku 40, yeye anakaa chini anamsubiria. Sio hapo tu. Ukisoma Kutoka sura ya 33 mstari wa kuanzia 13 pale, 11 hadi 13. Kutoka 33 hapo ni Musa ameenda kumbeg Mungu. Ameenda kumwomba Mungu kwamba Mungu, umesema kwamba unatuchukua watupeleka katika nchi ambayo umetuahidia. Alafu umesema kwamba tunaenda na malaika wako tu. Akaanza kukaa na Mungu, na maandiko yanasema kwamba alikaa na Mungu siku 40. Siku 40 mchana na usiku. Musa alikuwa na kiu ya Mungu, akaendelea kukaa na Mungu. Kuna Yoshua ameona uwepo wa Mungu umeshuka ibadani, walipokusanyika wazee wa Israeli pamoja na Musa kumtaka Bwana kwa ajili ya taifa lao. Maandiko yanatuambia kwamba walipomaliza ibada watu wote wakaondoka. Afu asema lakini Yoshua alibaki mle hekaluni. Huyu jamaa alikuwa na njaa. Huyu jamaa alikuwa anamtaka Mungu kweli, sio mchezo. Kuacha hivyo kufanya mambo yako kumtaka Mungu. Siku hizi ni mara chache sana watu kumaliza ibada kila mtu ashaondoka. Na hata mtu akienda, kuna wale ambao moto unakuwa unawaka. Unafika nyumbani unaendelea labda kuomba, unasikia uwepo wa Mungu bado umekufunika. Siku hizi vigumu sana kukuta vijana wanabubujika, wanalia machozi, wanalia Mungu tembea nami, tembea nami Baba, tembea nami. Daudi ni mtu mwingine ambaye alikuwa na kiu ya Mungu. Anasema kama ayala aoneavyo shauku mito ya maji, nafsi yangu ya kuonea shauku Bwana. Hiyo ni Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema nafsi yangu ya kuonea shauku Mungu. Ni lini nitakapokuja kuonekana mbele zako? Ni lini Mungu utakapokuja kuonekana kwenye maisha yangu? Ni lini Mungu nafsi yangu inakuonea kiu? Nafsi yangu inakuonea kiu. Ukifika Zaburi 63:1 na 2 pale, anasema kwa hiyo nitakutafuta asubuhi mapema. Nitaamka mapema kukutafuta wewe. Nizione nguvu zako, niuone uso wako. Au jui maandiko yanasema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake. Mng'ang'anie Bwana, mtake Bwana na nguvu zake. Mungu anatuita kumtaka yeye. Mungu anatuita kumtaka yeye Bwana. Usirizike na vitu ambavyo Mungu alifanya kwenye maisha yako. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna mambo mengi makubwa ambayo Mungu anaweza kuyafanya. Jamani, tuwe na kiu kwa ajili ya Baba. Uwe na kiu, sio ya kuongea, ya kutenda. Kama ni kijana kama mimi hivi, una kiu na viwango vikubwa vya uwepo wa Mungu, unatenga siku fulani, unasema hii siku yote naitoa, naomba. Nakaa namtaka Mungu. Unakaa pale unapiga magoti masaa kadhaa, unamwambia Mungu nisaidie. Mungu nakutaka wewe. Mungu nakutaka wewe. Usishie kumsikia Mungu ambaye ameandikwa kwenye Biblia. Huyu Mungu ambaye ameandikwa yuko hai. Baba amesema Yesu yuko hai. Yuko hai Bwana. Yesu sio maandishi. Yeye ni Mungu. Tena ni Mungu kamili ambaye anaishi. Ukitaka haya maandiko, ahadi ambazo zimeandikwa humu zitimilike. Ukitaka uwepo wake uwe dhahiri katika maisha yako, lazima ujifunze kujichimbia na Baba. Kama una muda unaenda milimani huko unamtafuta Bwana. Mtafute Bwana. Kama utalala huko mtafute Bwana. Acha kujihurumia kijana. Acha kujihurumia kanisa. Unajihurumia magoti, unapiga magoti dakika 5 tu, magoti. Kunyosha mikono yako, umenyosha mikono dakika 2 umechoka. Kuomba kwa nyumbani peke yako unaomba miayo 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 umechoka. Mungu anatuita kwenye uwepo wake. Mungu anataka tuwe na kiu. Yesu alisema kila mwenye kiu. Yohana 7:37 pale. Anasema hata siku ile ya pili, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akapaza sauti yake akasema, kila unaye kiu na aje kwangu anywe. Kila unaye kiu aje kwa Yesu. Na kila mtu atakunywa sawasawa na kiu yake. Usisahau, mwenye kiu kubwa atakunywa maji mengi. Mwenye kiu kidogo atakunywa maji madogo. Ongeza kiu yako kwa ajili ya Baba. Ongeza kiu yako kwa ajili ya Yesu. Ongeza kiu yako kwa ajili ya matendo makubwa. Ongeza Ya Tanzania yetu. Ongeza kiu kwa ajili ya vijana. Ongeza kiu kwa ajili ya watoto. Ongeza kiu yako kwa Baba. Oh. Kitu kingine ambacho Mungu anatuita katika hicho ni ibada za kweli za kumsifu na kumwabudu. Ibada ya kuabudu Mungu ni roho. Kati ya kitu ambacho roho huwa zinataka, roho yoyote, awe roho wa Mungu awe roho chafu, roho zote zinapenda kuabudiwa, zinapenda kusifiwa.
Haleluya.
Roho yoyote, na ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao unaongozwa na sauti. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao is moved by sounds. Spirits are moved by sounds. Wanaposikia watu wanawasifu, wanaposikia watu wanaabudu, roho huwa zinashuka. Roho wa Mungu huwa anashuka watu wanapomwabudu.
Haleluya.
Umesoma katika Biblia ile siku ambapo Elisha ameenda kuulizwa kwamba tunafanyeje? Wafalme watatu, hiyo ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 pale mstari wa 15. Anasema wafalme wamekusanyika, tunapita katika ile eneo hakuna maji, tunafanyeje? Maandiko yasema, akasema niitieni mtu ambaye anaweza kumwabudu Mungu. Niitieni mtu ambaye anaweza kumsifu Mungu vizuri, atakayeweza kupiga vyombo vya muziki vizuri. Na maandiko yasema walipomuita, mara hiyo tu mkono wa Mungu kawa juu yake. Mkono wa Mungu kawa juu yake, akaanza kutabiri, usiogope, Bwana ataweka maji katika ile bonde lote ambalo unaliona, hautakufa kwa kiu. Mkono wa Mungu ulishuka watu walipomwabudu Mungu katika roho na kweli. Umesoma habari za Sauli ya kwamba roho chafu ilipokuwa inadhihirika katikati yake, walikuwa wanamuita Daudi. Alipokuwa anaanza kumwabudu Mungu, alipokuwa anapiga kile kinubi vizuri, maandiko yananiambia ile roho chafu ikaondoka. Mungu anatuita kumfanyia ibada. Mungu anatuita kumwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anatuita kumwabudu katika roho na kweli. Umesoma habari za Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16 pale 25. Asema usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wanamuomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Wapo gerezani wanamsifu Bwana. Anaimbisha Paulo, Sila anaitikia. Anaimbisha Sila, Paulo anaitikia. Walikuwa watu wawili. Walipomfanyia Mungu ibada ya kweli, walipomwabudu Mungu, maandiko yananiambia mkono wa Mungu ukawa juu yao, uwepo wa Mungu ukadhihirika. Asema walipofanya hivyo, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka, vifungo vikalegezwa. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Wainuke watu watakaoweza kumwabudu Mungu. Wainuke watu watakaofungua vifungo vya giza, watakaoweza kuitetemesha misingi ya Mbeya, misingi ya magereza ikatikisike kwa kumwabudu tu Mungu, kwa kumwimbia tu Mungu. Kila wakati Mungu ana wimbo moyoni mwako. Hakuna wakati ambao hakuna wimbo wa Mungu ambao unatembea. Ni kwamba tu hujazoeza kuweka akili yako kumwabudu Mungu. Na ulimwengu ambao tunao umechafuka, the world is polluted, mazingira yako polluted. Unapanda gari wanaweka manyimbo ya kipepo. Unapanda bajaji siku hizi unakuta manyimbo ya kipepo. Yaani shetani amepollute kila eneo. Lazima ujifunze kuwa na utulivu kwenye sikio lako la ndani, kusikia Mungu anasema nini na kuanza kumwabudu Mungu. Unapokuwa katika hali yoyote, anza kumwimbia Mungu. Kuna wakati ambapo unakuwa hata kuomba uwezi, umekutana na changamoto ile hujui unatokaje, alafu Mungu anakukumbusha kwamba yeye ni Mungu, hakuna asiloliweza. Washangaa unaanza hakuna usiloweza. Ghafla unashangaa kuna mpenyo ambao Mungu. Mtu wa kinanda, njoo ushike kinanda, tunamaliza. Haya, sikia uwepo wa Mungu umeshuka. Au akiwake. Shereberende basusha. Rama sutabaya. Naya dabasure. Mungu ana wimbo kila wakati. Wakati mwingine kuna magonjwa ambayo yanakuja kwa sababu tu hujajifunza kumchangamkia Mungu, hujajifunza kumsifu Mungu. Maandiko yanasema moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna vitu ambavyo ukiwa unamsifu Mungu watikisa mguu hivi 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 hivi, kuna vitu ambavyo vinaachia Bwana. Kuna vitu ambavyo vinaachia. Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu anakuwa anatembea kwenye mifupa. Useme kwamba mimi nimechoka. Kutoka kijana tu kama mwabudu Mungu anapiga miaka amekaa, hey, kama mzee wa miaka 90 na ngapi. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanakuwa yanatembea mwilini mwetu. Na unatakiwa uyang'ang'anie sana hapo. Ukikutana na wenzako ambao wanamwabudu Mungu, wanamsifu Mungu, unganika na hilo wingu. Usiache wingu liondoke. Usiache wingu walisikie wengine tu. Usiache wenzako waone wanagalagala kwa Mungu, alafu wewe unatoatoa tu macho. Usiache kuona wenzako wapiga magoti, wewe unashangaa shangaa uelewi. Ng'ang'ana na wewe na hilo wingu. Ingia katikati ya hilo wingu. Piga na wewe magoti. Mwabudu na wewe Baba. Wenzako wanasema Mungu ni mweza, na wewe sema Mungu ni mweza. Hata kama mambo hayaendi sawa, sema tu Mungu ni mweza. Wanaposema Mungu ni mponyaji, sema tu na wewe Mungu wangu ni mponyaji.
Unaposema Bwana ameshinda, sema tu nawe Bwana ameshinda. Kabras kaparadush. Rana masule berende de rasusha. Na hizo tu ukiwa kanisani, hata ukiwa nyumbani, jifunze kumwabudu Baba. Jifunze galagala chini pale, alika uwepo wa Mungu.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume nashangaa kwamba kina Paulo handkerchief zao zilikuwa zinaponya. Kwamba Paulo hawezi kwenda Dar es Salaam, yuko Mbeya, anaagiza handkerchief hii inaenda kwenye gari ambayo inaenda Dar es Salaam. Wasema wekeni wagonjwa hii handkerchief. Handkerchief inaponya wagonjwa. Handkerchief inaponya wagonjwa. Hao watu waliweza kucapture uwepo wa Mungu. Waliweza kukamata uwepo wa Baba. Wakina Petro wanasema vivuli vyao vilikuwa vinaponya. Kanisa, kuna kipindi cha ishara na maajabu ambacho kinakuja. Watumishi wa Mungu, kuna mambo makubwa ambayo yatakuwa yanafanyika hapa. Kuna shuhuda nyingi ambazo zitakuwa zinafanyika hapa. Lakini lazima tuukamate uwepo wa Baba. Ng'ang'ania wingu. Wingu likiachiliwa, ng'ang'ania. Ng'ang'ania. Kuna mtu alikaa kwenye kile kisima cha Bethesda, amekaa miaka 38. Akitaka kwenda, asema kuna mwingine alikuwa anang'ang'ania kabla yake. Amekaa pale miaka 38. Alishindwa kung'ang'ania. Mimi ningekuwa yeye ningekuwa nakaa pale pale karibu na kisima. Nakaa pale pale karibu na kisima. Yaani maji yakitibuka tunamia dumbukia tu pale. Kwa nini unakaa mbali? Kuna watu ambao wakati wa kuabudu wanakuwa mbali. Wakati wa kuabudu wanakuwa wanawaza mambo mengine. Wakati wa kumsifu Mungu wanakuwa wanawaza mambo mengine. Unganika na wingu ambalo limetibuliwa. Unganika na wingu ambalo Baba ameliachilia. Unganika na wingu hilo hilo. Kuna muujiza ambao utatokea. Kuna uponyaji ambao utatokea. Kuna kufunguliwa ambao kutatokea. Kuna kitu ambacho Mungu atakifanya. Mungu anatuita kanisa la Tanzania kumfanyia ibada za kweli. Wakati mwingine hujui kuimba, wengine wenzangu wale wenye kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Usiogope. Nenda nayo hiyo sauti yako. Nenda nayo hiyo hiyo. Wengine wanaimba hivi, wewe imba hivi. Wenzako wanaimba wimbo wa Kiingereza uelewi, imba kwa Kisukuma, imba kwa Kinyakyusa, imba kwa Kipare, imba kwa Kichaga. Unganika na hilo wingu la Baba. Jifunze kuunganika na wingu. Nasema jifunze kuunganika na wingu la Baba. Maji yakishatibuliwa, wanaoingia kwenye maji ndio wanapokea muujiza. Wanaoingia kwenye maji ndio ambao wanapona. Wanaoingia kwenye maji ndio ambao wanatoka na historia. Ela masikendi makush. Elana makoska paradash. Sinene na katala bazush. Rekoska paradish. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwamba wale wa Asafu walianza kumsifu Mungu, ghafla utukufu ukashuka. Wale makuhani wakaogopa, wakasema hapa sio pa kuingia. Wingu la Mungu lilikuwa limeshuka. Maandiko yananiambia hata kazi zao za ukuhani wakaacha hiyo siku. Mchungaji anatakiwa kuhubiri, lakini kwa sababu wingu limeshuka, watu wamejiconnect na wingu la Baba. Naomba vijana tujiconnect na wingu la Baba. Wamama wajifunze kujiconnect na wingu la Baba. Watoto mjifunze kujiconnect na wingu la Baba. Wingu linapoachiliwa, maji yanapotibuliwa, usishangae. Usishangae. Ingia na wewe momo. Ingia na momo. Unaona wenzako wananena kwa lugha ya rohoni. Wewe anza mwilini tu hivyo hivyo. Anza na wewe hivyo hivyo tu. Utashangaa ghafla. Unashangaa ghafla. Kuna mahali Baba anakupeleka. Kuna mahali Roho Baba anakupeleka. Kuna mahali ambapo Roho Baba anakupeleka. Unaanza kumsikia Mungu anatembea ndani yako. Unaanza kumsikia Roho Baba anasema. Jifunze, sio tu ukiwa kanisani. Hata ukiwa nyumbani jifunze connect. Unganisha wingu, unganisha wingu. Unganisha wingu. Wakati mwingine lugha ambazo tunazinena zinakuwa hazina nguvu, sababu mawazo yetu yanawaza mambo mengi. Unapokuwa unanena kwa lugha, jifunze kumwabudu Mungu. Wimbo huo unatembea kichwani. Washangaa Baba anaanza kunena kwa anaimba. Ena masilebe na mashirede. Yana masilede shireno zano shedede. Ando siere mado sayede. Ekosine mandere baroga bahasaye. Sheneme zide bara boho sayade. Oh, kama suta barada. Menikiso paradash. Zibri shandi dabako. Kitu kingine ambacho Mungu anatuita ni kwenye maisha ya maombi yasiyokoma. Yesu aliomba. Tunamalizia. Asema yeye katika siku za mwili wake, Waebrania 5:7. Siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Akamtolea maombi na dua na sala. Asema na kulia sana kwa machozi. Afu asema akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Waebrania 5:7 hiyo. Sehemu mbili katika Biblia.
Zinaonyesha Yesu alilia alipokuwa katika ule msiba wa Lazaro, sawa na Yohana 11:35, Jesus wept. Yesu akalia machozi. Sehemu nyingine ambayo Yesu alilia ni pale alipokuwa msalabani, ndipo ambapo alilia. Lakini Paulo kwa ufunuo anasema huyu Yesu hakuwa wa kawaida. Unaona kwamba Yesu akiomba chochote Mungu anamsikiliza. Unaona kwamba asema Baba, mikate iongezeke, mikate inaongezeka. Wanaletwa wagonjwa pale, anawekea mikono wanapata afya. Wanaletwa watu mabubu, anakemea mapepo yanachomoka. Wanaletwa watu vipofu, anawashika kwenye macho wanapona. Asa Mungu alimsikiliza kila ombi ambalo Yesu aliomba, isipokuwa ombi moja tu la kukataa kwenda msalabani. Lakini maombi yote Baba alimsikiliza. Anasema hivi kwamba alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua na sala na kulia sana kwa machozi. Kabla zande de bakuru. Tulikuwa kwenye maombi hapa jana, baba aliongea kitu kimoja cha msingi sana. Sasa mafuta ya Roho Mtakatifu yamepunguka. Yoeli sura ya kwanza pale. Mafuta ya Roho Baba yamepunguka kwa sababu machozi hakuna, vilio hakuna. Hakuna watu ambao wanamtaka Bwana. Unapoona watumishi wa Mungu watembea katika nguvu, unaweza usimwone madhabahuni analia, lakini huko nyuma utakuta usiku ni mtu wa machozi. Utakuta kuna miaka ambayo alikuwa ni mtu wa machozi. Baba, wagonjwa wanakuja, nitawaponyaje? Waponye wewe Baba. Watu wanakuja kunisikiliza. Mungu, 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 Mungu. Walimtolea Mungu machozi. Na anasema Yesu Kristo alipoomba, Mungu alijidhihirisha, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Hausikilizwi tu kwa sababu unakuja ibadani, ila ni kwa sababu una historia ya kukaa na Mungu siri. Mungu atakusikiliza, asema anayeketi mahali pa siri pa Mwenyezi. Na hiyo Zaburi ya 91 ukifika 14 na 15 sema ataniita nami nitamuitikia. Unataka madhihirisho ya Baba, magoti hayakwepeki, magoti hayakwepeki, machozi hayakwepeki. Yesu aliomba, mitume na manabii waliomba, manabii wa kale walimwomba Mungu. Wanafunzi wa Yesu walifunga sana na waliomba sana na walisikilizwa kwa sababu walijifunza kutembea na Mungu. Musa ni kati ya watu ambao walikuwa wanaomba sana. Anamaliza siku 40 za mfungo, anarudi tena zingine. Mungu anasema, nimewasamehe Bwana, basi nimewasamehe. Nimewasamehe, siendi kuangamiza hilo taifa. Usije kabaki peke yako. Hapo chuma cha Mungu kimekaa siku 40. Kiko kinaomba tu hapo Mungu asamehe. Mungu anasamehe hapo. Anasema hivi, uwepo wangu nimewasamehe, lakini uwepo wangu hauendi na nyinyi. Asa Baba, siku moja kwamba ni wewe uliyetutoa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari na wenye nguvu. Mungu anasema leteni hoja mbele zake, leteni hoja zenu zenye nguvu. Peleka hoja zako mbele za Baba. Unataka madhihirisho ya uwepo wa Mungu? Wapi unamtaka Baba? Wapi unamtaka Mungu? Wapi unamtaka Roho wa Baba? Mungu anaweza kudhihirika popote ambapo unamtaka. Anakaa siku 40, anamtaka tena Mungu. Mungu, uwepo wako uende nasi. Uwepo wako Mungu, uwepo. Mungu anasamehe. Anasamehe kwamba uwepo wake unaenda pamoja naye. Anasema anashuka kumwangamiza Haruni ndugu yako. Anarudi tena Mungu. Mungu. Mungu anasamehe. Tunaye Mungu ambaye anasikia maombi. Sasa Mungu wetu si kiziwi hata asiweze kusikia, na mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa. Mungu wetu anasikia. Ukisoma habari za Musa vizuri kutoka 34:28 pale, anasema huyu jamaa aliomba mpaka uso wake ukabadilika. Yaani watu wanaoomba kwa namna sura zao waga ziko hivi. Hebu muangalie jirani yako, muangalie kwanza. Unakuta sura imekauka, yani ni kijana sura imekauka haombi. Kuna namna sura za uombaji waga zinakuwa. Kuna namna Mungu waga anaachilia nuru yake. Kuna nuru ya Mungu. Hasa Musa aliposhuka kule mlimani, akujua kwamba ngozi yake inang'aa. Huyu alikuwa ni mtu wa namna gani? Huyu alikuwa ni mtu wa namna gani? Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Wainuke watu watakaompenda Baba na watakaokaa naye kwenye chumba cha maombi. Wainuke vijana watakaompenda Baba na watakaokaa naye kwenye chumba cha maombi. Mungu yuko tayari kufanya mambo makubwa kwa ajili ya taifa la Tanzania, lakini sio kwa wingi wa maneno, ni kwa wingi wa magoti yetu ambao tutaachilia mbele za Baba. Wainuke watu watakaomtaka Baba, watu ambao wataambia Mungu enda nasi, Mungu enda nasi, watakaomlilia Baba kwamba uwepo wake uende nao. Mungu si dhalimu. Asema na Mungu, je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Na waambia atawapatia haki upesi. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni hakimu wa haki.
Atamlipa kila mmoja. God is a rewarder. Mungu ni mtunzaji, anamlipa kila mmoja. Magoti yako Mungu anayaona. Kilio ambacho unafanya kwa ajili ya watoto Mungu anakiona. Kilio ambacho unafanya kwa ajili ya kanisa Mungu anakiona. Kilio ambacho unafanya kwa ajili ya nchi Mungu anakiona. Kilio ambacho unafanya kwa ajili ya mume wako Mungu anakiona. Kuna mama watatu ambao waume zao wamekimbia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mkono wa Mungu pamoja na wewe mwanaume uko alipo katika jina la Yesu. Kabla sana. Kanisa tunaitwa kumtaka Bwana. Tunaitwa kwenye kiu ya Mungu. Tufunikwe na pendo lake. Upendo wa Mungu uwe sehemu ya maisha yetu. Mimi nataka nimsikie Mungu akitembea. Mwili wangu ni hekalu la Roho Baba. Roho Mtakatifu tembea basi. Tembea Roho Baba. Lazima ung'ang'ane na Roho Baba. Lazima ung'ang'anie Mungu. Lazima ung'ang'anie Mungu. Waliotembea naye wote wamemng'ang'ania Baba. Wote ambao wametembea na Mungu walimng'ang'ania. Hujasoma kuhusu Yakobo, aling'ang'ana na Bwana. Aling'ang'ana, malaika akasema niache Bwana. Sasa squash. Squash malaika wa Bwana. Rona masadadash. Melotobosika. Zelima katusha la mandele baboria. Zelima kati mamos. Eketimani barula basaide belede shadababa. Ekospalamandira kusaya. Roho Mtakatifu yuko tayari kutembea. Wewe, Roho Mtakatifu ni hatari. Mtu ambaye anatembea na Roho Mtakatifu vizuri sio mtu wa kawaida. Upepo hauwezi kumzuia. Upepo hauwezi kumzuia, azuiliki. Is extraordinary. Bali mtu ambaye anaenda, kuna uwezesho ambao unakuwa ndani yetu. Lakini it takes time. Hitaji muda wako kung'ang'ana naye yule Roho Baba. King'ang'ana naye kuna siku ataanza kujidhihirisha. Wataka karama za Mungu zitende kazi ndani yako. Karama za Roho Baba zitende kazi. Ng'ang'ana naye hapo hapo. Usiache. Usiache, sema walinzi hawatanyamaza. Asema walinzi hawataki kunyamaza mpaka nitakapoifanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa mji wa sifa duniani. Watu wa Mungu, tusinyamaze. Tusinyamaze. We are not called to be silent. We are not called to be silent. Rana masura barash. Melakusa paradash. Zendikatila mas. Regene betiparata. Zendima kataile mes. Jendi katabila dusa yanama. Ekotiana manda. Visima vitibuliwe. Visima vya Roho Baba vitibuliwe. Tunatangaza visima kwa ajili ya familia yako, tunatangaza visima. Asiwepo hata mmoja ambaye atakuwa mtu wa kawaida. Tunatangaza visima, visima vya Roho Baba. Uwepo wake utibuke maishani mwetu. Uwepo wake utibuke ndani yetu. Watu wanapotutazama wamuone Mungu. Watu wanapotuangalia wao wamemwangalia Mungu. Wanapokutana na sisi wamekutana na Roho Baba. Visima vitibuke. Baba, tunaomba maji. Yesu mwana wa Mungu, tunaomba maji hayo ya uzima. Tunaomba maji ya Roho wako Mtakatifu. You are calling us into your presence. Unatuita uweponi mwako Jehova. Unatuita uweponi mwako Adonai, Mungu wa zamani zote. Unaliita kanisa la Tanzania uweponi mwako. Unaliita kanisa la Mbeya uweponi mwako. Mungu, tunakuja. Tunakuja kama tulivyo. Tunakuja kama tulivyo, e Baba. Tunakuja Adonai. Hey, karababa. Melenda kitanaros. Zelimandi katuja. Jehova Meshkote, Mungu unayesafisha. Mungu unayebadilisha mambo. Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Yasini man. Let your presence. Acha uwepo wako uwe dhahiri, acha uwepo wako. Jehova, Jehova, inuka Baba na Roho wako. Acha Roho wako atembee. Acha Roho wako atembee Baba. Mimi na pendo la Mungu ndani yetu. Mimi na kiu mpya ndani yetu Baba. Tusaidie. Oria masande. Rada bakusipa rada. Ibada za kweli ziinuke. Tukufanyie ibada wa Mungu. Karababa. Rene masu yakata. Tusiende bila uwepo wako Jehova. Tusiende bila uwepo wako Baba. Tusiende bila uwepo wako. Adui atatuonea Mungu. Tusiende bila uwepo wako. Familia zetu Baba zifunikwe na uwepo wako. Zifunikwe na uwepo wako. Acha uwepo wako Mungu wa juu yetu. Achilia Roho wako Mtakatifu Jehova. Aufanye uwepo wa Mungu kuwa halisi maishani mwetu. Achilia Roho wako Mtakatifu Yawe. Achilia Roho wako. Wasema katika siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya watu wote wenye mwili. Utamwaga roho kwa mama, utamwaga roho kwa baba, utamwaga roho kwa vijana. Makadabasuta elemenda katablaskobush ora The spirit of stagnation. Roho ya kuendelea kukaa hapo hapo. Hey! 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 Ya. Ya, katanama. Zindi katobrezi. Rakashila balala basunde ketelebebe. Zeni katamarosa. Zeni ketela mazusha. Mito ya maji, mito ya maji itoke ndani yako. Mito ya maji itoke ndani yako. Let rivers flow. Mito ya maji itoke ndani yako. Roho Mtakatifu atakutofautisha. Acha mito ya maji itoke ndani yako. Mito ya maji, mito ya maji, mito ya maji. Let rivers flow, let rivers flow. Huyo Roho Baba anataka kufanya kitu cha kutofautisha na watu wengine. Divine shift, divine shift. Divine shift. Kuna watu mnahamishwa. Viwango mlivyokuwepo mnahamishwa. Kuna mtu ambaye una shida kwenye mkono wako wa kulia, maumivu ya mara kwa mara yasiyokoma kwenye huo mfupa, na Roho Baba anatembea sasa hivi. Roho Mtakatifu anatembea. Rekozata parande zini katosha ikatana mas zini katabababa remaska parada. Let God arise. Acha Baba ainuke, acha Baba ainuke. Ranamas. Kuna mtu ambaye joint yako moja haiendi vizuri, joint yako una shida, stiffness kwenye joint. Endelea kuomba kwa dakika zingine mbili au tatu. Maana kando bros beligla bandere dabasha. Kama ulikuwa na shida ya joint ilikuwa haiendi vizuri, anza kuitembeza sasa hizi, unaona inaachia, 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 inaachia. Ramasota barande imamasushi babasini katash. Holy Ghost. Thank you, Jesus. Let rivers flow. Mito ya maji, mito ya maji itembee. Mito ya maji itembee. Mito, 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 mito. Uwepo wa Mungu uwe sehemu yetu ya kuishi. Uwepo wa Mungu uwe maisha yetu. Uwepo wa Mungu uwe maisha yetu. Tusiende hatua moja bila uwepo wa Mungu. Tusipige hatua bila Mungu kwenda mbele. Rana maka shelebende. Enda nasi Bwana, enda nasi Bwana. Makadabos. Kaina makose nemende. Randa rabakuze desh. Watu wameidharau biashara ambayo ulikuwa unaifanya, lakini naona kuna mtembeo wa Mungu ambao unainuka. Kuna mtembeo wa Mungu ambao unakuwa juu yako. Mtembeo wa Mungu usiokuwa kawaida. Mtembeo wa Mungu, mtembeo wa Mungu. Umedharauliwa na ndugu, umedharauliwa na nani? Mtembeo wa Mungu juu yako. Karabozi ndekela. Kuna mtu ambaye ana shida ya spine, uti wa mgongo. Unapata shida, unapata maumivu. Nguvu za Mungu zikushukia kwa jina la Yesu. Chini ya shingo hapo. Maumivu yakome kwa jina la Yesu. Rama satele bonda. Yana makadiba babadash. Rabos kapaladash. Acha Roho Mtakatifu akuguse. Acha wingu la Mungu liwe juu yako. Acha wingu la Baba liwe juu yako. Wingu la Roho Baba likushukie. Kabarabas. Endelea, endelea na Mungu, endelea na Roho Baba. Endelea, kuna vitu ambavyo vinafanyika sasa hizi, endelea. Endelea. Endelea na Roho Baba, endelea.
Ribaribanga. Zebereberebebe. Rebereberebeshi. Rebereberebeshi. Zarihiki bagabaga. Zarandegegegege. Rigigigigaga. Zaribagatabata. Nena makuta mbigene. Zobremeketekede. Haya. Haya labaga. Haya labagaga. Rapapapepepepe. Rapapapepepe. Rakatapapapa. Shakapaepetapa. Rabarabarabara. Shebereberebereberebesh. Reberebereberebesh. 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 Rabarabarabos. Gabarabeta bota. Barabota beta beta. Barabarabarabasa. Rabababa. Orebebebebebe. Rababababa. Esepete pete. Rabarabata pata. Zabarimoto poto. Zabarigete pete. Hey! Zabarimoto. Zabarimete. Mayabota. Maifarimaso. Maifarimaso. Maifarimaso.
Sema au tunasema nijaze leo, nijaze na kiu yako. Wote tutachukua hatua ya kuja mbele. Nijaze na kiu yako. Utasimama hapo, sogea, sogea. Nataka tuombe kama gani. Hili ni neno makala bushanta. Endelea kunena, endelea kunena, kila mmoja mpaka watoto. Kama wewe ni mwana Kings, laiba sombreneketo sogea katila mosa olaiba bikindobosa. Nena, ongeza sauti yako. Shamba rebendo krosibi dezuba lobonde zukuntabakishe zekedebekutupushikita. Kiu na kiu, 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 kiu ya Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako, usiombe maombi yako, ongeza sauti yako. Unajua unamhitaji Mungu. Tunajua tunamhitaji, tunahitaji Roho Mtakatifu, tunahitaji kiu yake. Usijifanye wakati umekuwa katika maisha makavu. Mahali hapa sasa, unganika na vijito vya Roho Mtakatifu. Ekibarokikikopata ekimarokupata Jesus esipilota esipilontakala ah! Ah! Arapapapo asapro isabarito plahakiko aparukutuklahasa simprimeketolamadu lokodalamagudushi kudushi keprinusi aluza rute alumariketula sekimata apuramata petunimata sepuramata arapepepe sariata epulasha erebasepeta eribatapota aradebe saba asha ashiba ashibata ashibata bota ashibata batabas era esida esidaba eshimata simantarosi ehepata eyepetaka epeta osimekata elia laboshabara epilakata endika sobirata ehehehe mikapako kikigapato arupa arubate epula semprimandokuta daluas daluase esimara episha epishakata episha. Inua mikono yako juu ukiwa unaendelea kunena, alafu utatamka matamshi. Sema, ee Roho Mtakatifu, ee Yesu, kiu yako ndani yangu sasa. Ee Yesu, weka kiu yako ndani yangu sasa. Tukiomba hii utaingia kunena kwa lugha. Ee Yesu, kiu yako ndani yangu. Paruteke Ribaramandro. Rimaramandro. Reketepesh. Simaribesh. Rimakapa. Lua kimbele. Njoo mbele wote. Lua kijo. Ribakapa. Eshakata. Nena, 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 tuna dakika 2, 3, 4, 5. Kama uneni kiu hiyo, unanena, unapokea kwa jina la Yesu. Reberebes. Severia para. Lapasha. Lapasha. Leberiata. Laposha. Timasa. Tolimoshe. Rabarabosh. Epeshala. Osimara. Ayaposha. Rapapapo. Jesus. Ripasha. Jesus. Rapapo. Eyala. Arabashapa. Elibasha. Laburabash. Oribashapata. Jesus. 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 Arabash. Oribasha. Ebramandokish. Dolokombikiti. Dolokombikitiki. Direkitabasa. Loboribashapa. Lebelapo. Esabala. Ribashabata. Esibasabata. Jesus. Jesus. Inua mikono yako miwili. Sema, Ee Yahweh. Ee Yahweh. Ee Jehova. Ee Roho Mtakatifu. Bila wewe sitaweza. Kuanzia leo niwezeshe, nisaidie, nishauri, niongoze, furika ndani yangu. Roho wako wa maombi ndani yangu akainuke, anainuka. Chochea hiyo roho ya maombi sasa, nena kwa lugha. Twende patu patu pa. Kalute peshi. Kepeshi pata. Lokoto peshe. Rimasa pata. Lokomori. Severi mata. Sheveri mato. Ramashaba. Lebetipa. Laporiash. Orimantaba. Oshibata. God worship. Father, I bless you. I give you glory. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Kabla hatujakaa, upo hapa. Nasema sijampokea Yesu kuwa mwana na mwokozi wa maisha yangu. Uko hapa au sijampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, au ninapenda nijitoe kwa upya, au nimrudie Mungu. Mambo mawili haya, sijampokea au kumrudia Mungu. Saa zingine sio tu kwamba mtu pengine ametenda dhambi kubwa sana kwenye mabano, lakini tu hata kiwango chako cha kumpenda Mungu, priority zako, yani vipaumbele vyako vimechukua nafasi za Mungu. Naomba tufumbe macho. Nitaomba watu wote kwamba ninyi ambao utajitambulisha kwa lini nimesema tufumbe wote macho. Inua tu mkono. Alafu tushushe kwanza. Wale ambao wamejitambulisha kwa hili ambalo nalisema, ungependa Yesu Kristo, au ungependa kumrejea Mungu? Unaweza ukainua mkono. Ungependa umpokee na kumrejea Mungu na kumrudia Mungu. Haleluya. Namashikaba. Thank you, Father. Tutaomba na wote tutaungana nao kwa sauti kuu. Sema, E Mungu, siku ya leo ninarudi kwako, niokoe, niokoe, nisamehe. Asante kwa kuniokoa. Siku ya leo ninarudi, nilianguka katika dhambi, ninarejea. Nilianguka katika kuto kukupa nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Nilianguka katika kutafuta uso wako. Nilianguka kimaombi, nimeanguka kineno, sisomi neno, siombi. Nimeanguka kwa kuwa mbali na madhabahu katika jina la Yesu. Maana umesema msiache kukusanyika kwa pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Na kuomba unisamehe siku ya leo, ninarejea. Neema yako inifunike ndani yangu, kiu yako, kiu kwa habari ya neno lako na uwepo wako ikaongezeke kwa utukufu wa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa neema hii na kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Wale ambao kuna baadhi ya watu waliinua mikono, wale walioinua mikono kaomba maombi ya aina mbili, kuokoka au kurejea. Usiondoke baada ya ibada. Amen. Shalom, shalom. Mungu mwema, naomba turudi tuchukue sadaka zetu.